Wewe unahangaika leo kutafuta maisha mazuri, unatafuta uwe na tabia nzuri, maisha mazuri na mambo mazuri yanapatikana kwa Bwana Yesu. Ninaimba wimbo mmoja ambao unasema kwamba umehangaika kutafuta maisha bora. Yale maisha bora yanapatikana kwa Bwana Yesu. Maisha yanayoleta uzima wa milele yanapatikana kwa Bwana Yesu. Na inasema usisumbukie anasa za dunia, kwa sababu yale yote yanapita haraka. Umtazame yule Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, kwa sababu pale ndipo panakuwa uzima. Umehangaika kutafuta furaha yako, umedhani inapatikana kwenye pombe ama kwenye uzinifu. Anasema no, inapatikana kwa Bwana Yesu. Hata faraja katika shida za dunia hii inapatikana kwa Bwana Yesu. Inasema umekata tamaa, unataka msaada, yale yanapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana, wataka matumaini, yanapatikana kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Nitakapokuwa nikiimba wimbo huu, hata kama sina kipawa cha uimbaji, wewe ambao unasema mimi nimechoka na dhambi, napenda leo nimpokee Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wangu na abadilishe maisha yangu. Napenda nipate faraja katika Yesu, awe mume wangu, awe baba yangu, awe yote kwangu. Utakuwa unasimama ninapoimba na tutaomba pamoja na wewe. Umehangaika kutafuta maisha bora, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Maisha yanayoleta uzima wa milele yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo msalaba, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Umehangaika kutafuta furaha yako, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Hata faraja katika shida za dunia hii inapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa ya dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo msalaba, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Ya mtu sema, je, umekata tamaa na unataka msaada? Yanapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana na unataka matumaini, yanapatikana kwa Bwana Yesu, sio kwa wanadamu. Umekata tamaa, wataka msaada, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana, wataka tumaini, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa ya dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo msalaba, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, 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 asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu upendo wako ulikusukuma kututumia mwana wako wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba aishi pamoja nasi, Ili kwamba tunapopitia mateso apate kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kutupatia matumaini, na tunafurahi kwa ukombozi ambao tumeupewa kwa bure. Kwa hivyo hawa watu ambao wameamua kuanza leo kumpokea kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, ninawakabidhi mikononi mwako, uwabariki. Huyu mtu ambaye amejuta kwa mabaya yake, msamehe na upatie neema ya kuishi maisha matakatifu. Umbariki hata utakapokuja mara ya pili, Yesu apate neema ya kuenda pamoja na wewe mbinguni. Unajua kinachomsumbua katika maisha yake, ninakabidhi mikononi mwako. Uwe pamoja naye daima katika jina la Yesu Kristo, amen.